Last Sunday tuliongea kuhusu wisdom. Kweli? The wisdom of God. Hallelujah. Tulisoma the wisdom of God na Mungu ni mwaminifu ya kwamba kuna hizi zinaitwa insights regarding God ama tunaweza kuita attributes, yani Mungu huyu tabia yake ni tabia aina gani, ama huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa aina gani? Kama vile tumesikia asubuhi ya leo Bishop wetu akituongoza katika Zaburi 147 akataja ya kwamba hata Mungu anajua nyota na anazitaja kwa majina. Haleluya. Mungu anajua nyota, idadi ya nyota na anazijua kwa majina. Sasa huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu na hizo ndizo nguvu zake, na huyo ndio aina ya Mungu tunayemtumikia. Amen. Ama tunayemwamini. Mwingine akaimba nyimbo akasema, bigger than all my problems, bigger than everything, God is bigger than every mountain I can or cannot climb. Bigger than all my problems, bigger than everything, God is bigger than every mountain I can or cannot climb. Sijui hizo zingine tutaenda tukumbushane baadaye, lakini kuna tena wimbo ingine nasema because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all my fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives, and because he lives, I can face tomorrow. Oh, because he lives, all my fear is gone. Oh, because I know he holds my future, and life is worth the living just because he lives. Psalms 90 verse 2. Zaburi 90 mstari ni wa pili. Zaburi 90. Maandiko yanasemaje? Zaburi 90 mstari ni wa pili. Maandiko yanasema hivi: kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Amen. Huyo ndio Mungu. Haleluya. Hayo majaribu unayoyapitia yalikuwa yamezaliwa? Hayo majaribu unayoyapitia, je, yalikuwa yamezaliwa? Na kama yalikuwa yamezaliwa, wewe mwenyewe ulikuwa umezaliwa? Maandiko yamesema hivi, nitarudia: kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Haleluya. How old is God? Si answer nimekupatia. Utashindwa na mtihani na umeibiwa mtihani. How old is God? Ukiulizwa how old is God unajibuje? Kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiyo Mungu. That is how old God is. Wewe unajua mtihani alafu unaanguka. Hey, Mungu. Haleluya. Sasa huyu ndio Mungu tunayemfanya nini? Tunayemwabudu. Huyu Mungu ndio Mungu tunayemwabudu. Huyu Mungu Maandiko yanasema God is the great I am. John 5:58. Twende kwa Injili, tutasoma maandiko kadha wa kadha alafu tutaona Injili ya Yohana 8:58. Injili ya Yohana 8 verse 58. Mungu anasema I am the great I am. Hallelujah. 8:58. Tuanzie 57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemuona Ibrahimu? Wayahudi wanamwambia nani? Yesu. 59 nasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, kabla ya Abrahamu kuwako mimi niko. Hiyo ni 58. Basi wakatoka wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Bwana asifiwe sana. That is how old God is. Hallelujah. Before Abraham was, I am. Yeye jina lake anaitwa mimi nipo. Hallelujah. Mimi nipo. Walitaka kujua. Naye Yesu akajibu, mimi nipo. Huyo ndio Mungu ambaye tunayemtumikia. That is the kind of God we serve.
Amen.
Na mwingine akauliza, what a mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. What a mighty God we serve. Nafikiri alikuwa anashangaa. Huyu alikuwa anauliza hivyo, alikuwa anashangaa, anasema what a mighty God. Yaani unajua kuna swali unaweza uliza lakini yani liko na no, sio question mark but an exclamation mark. Hallelujah.
Yeah.
Na nafikiri wale mmefanya fasihi ama English tunaweza elewa ya kwamba what a mighty God we serve, yani exclamation mark. Hallelujah.
Amen.
Huyu ndio Mungu ambayo imani yetu wewe na mimi kama Kristo, maandiko yanasema imejengwa, imani yako na yangu imejengwa katika msingi, kama vile hii nyumba ama nyumba zingine zinajengwa katika misingi. Msingi wake ni imani ya mitume na manabii. Haleluya.
Amen.
Tumejenga imani yetu katika misingi ya mitume na manabii. Hawa ndio waliweka foundation. Na sasa kwa sababu tunaweka misingi, tunafuata misingi yao. Nawe unaambiwa ya kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kuwa yeye ni haki. And Abraham believed God and it was counted for him as righteous. Hallelujah.
Amen.
Kuamini Mungu na ikahesabiwa haki. Sio ati alienda akatenda matendo mengi, alimwamini Mungu. Kule kumwamini Mungu tu na akahesabiwa kuwa ni haki. He was counted as righteous. Naye tunaambiwa kwamba we are children of Abraham. Na ndio watoto wa Sunday school wanaimba Father Abraham had many sons. Had many sons. So and so you are and me I am. Hallelujah. Inaimbwaje? Father Abraham, Father Abraham, one of them are you. Let us pray. Good. Good. Father Abraham had many sons. We are the fathers of Abraham. Wewe na mimi tu watoto wa Ibrahimu, watoto wa imani. Na huyu Ibrahimu Mungu alimjalia. Huyu Ibrahimu alimtumikia huyu Mungu.
Twende Zaburi 139 verse 7. Zaburi 139 verse 7 mpaka 12. Zaburi 139 verse 7 na 12 mpaka 12 inasemaje? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Hiyo inaulizwa kama swali. Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kiume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwanga wako ni sawa sawa. Yani there is no difference between night and day. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mungu vile tunasema ati leo usiku kulikuwa na blackout, si tuko na uwezo wa kujua leo usiku kulikuwa na nini? Na blackout ya Kenya Power. Ama wa announce mapema waseme there will be a power failure in such and such an area. Wanaoni watu mapema. Lakini Mungu anasema kwamba kwake usiku na mchana haina tofauti, it has no difference. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema nimkimbie wapi, nijifiche wapi? Na palikuwa na mtu anaitwa Yona. Maandiko yanasema habari za Yona hazikuwa ni habari kuhusu samaki mkubwa aliyomeza nabii. Tulienda shule tukaambiwa habari za kitabu cha Yona ni God's will versus a rebellious prophet. Yaani mapenzi ya Mungu yanayopingana na mapenzi ya nabii ambaye ni muasi. Hizo ndizo habari za kitabu cha Yona. Basi tunaambiwa Yona akatumwa Ninawi, akakimbia chini kwenda wapi? Tarshish. Alipokimbia chini kwenda Tarshish, tena akakimbia chini akaenda bandarini. Alipofika bandarini, tena akakimbia chini akaingia ndani ya meli. Alipoingia ndani ya meli, tena akaingia chini mwisho kwa mizigo kule chini, na akajificha na akalala. Bwana asifiwe sana. Na baadaye Mungu mwenyewe akaamuru upepo ukavuma mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na kukawa na dhoruba kubwa. Mungu anasema hiyo dhoruba ni yeye aliyoituma, haikuwa ni shetani. Bwana asifiwe sana. Nasemekana Mungu mwenyewe ni Mungu anayeongea na mawimbi baharini. Akisema mawimbi ije ipige meli, mawimbi inakuja inapiga meli. Wakati wanafunzi wanatatizika wakiwa na Yesu na kwa mashua, Yesu anatuliza nani? Mawimbi. Haleluya. Hakuna uwezo wa kuleta mawimbi na hakuna uwezo wa kuyatuliza. Na maandiko yanasemaje? Baada ya Yona kupigwa na dhoruba na meli na mizigo, meli ikawa sasa ina hatari ya kuzama. Pale tunaona mabaharia waliingiwa na hasara ya kupoteza mizigo yao na shehena zao, na baadaye ikawa ni kura itapigwa. Kura ilipopigwa ikapatikana Yona ndiyo anayemtoroka Mungu, na ikawa jawabu ni kwamba Yona atupwe wapi? Atupwe baharini. Sasa ametoka ameenda chini kwenda Tarshishi, ameenda chini kwa kilindini, ameenda chini kule kwa meli, na sasa ataenda chini kuliwa na samaki. Ndio Maandiko inasema Yona akatupwa baharini na Mungu akawa ameandaa samaki. Haleluya. Na Mungu huyu huyu tena akamsikia Yona baadaye alipokuwa kitubu ndani ya tumbo la samaki. Haleluya. Ndani ya wapi? Ya tumbo la samaki. Sisi tunaomba tukiwa ndani ya kanisa. Tunaomba tukiwa ndani ya kesha. Haleluya. Tunaomba tukiwa ndani ya nini? Ya kanisa. Tunaomba ukiwa ndani ya nyumba yako. Haleluya. Yona Mungu alimsikia akiwa tumboni mwa samaki, tena ndani ya bahari, alafu tena mwisho kule chini at the bed of the sea. Haleluya. Yaani huko chini mwisho wa bahari. Bwana asifiwe sana. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Huyo ndio Mungu tunayemtumainia. Bwana asifiwe sana. Mungu asikiaye maombi hata katika nini? Tumbo la nani? Katika tumbo la samaki. Bwana asifiwe sana. What a mighty God we serve. Ni Mungu mkuu jinsi gani huyu tunayemtumikia. Macho ya Mungu yako kila mahali. Hapo hapo Psalms 139. Turudi nyuma verse 1. Hapo hapo Psalms 139 verse 1. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu. Wewe wajua, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Amen. The Bible says God sees. Mungu huona kila mahali. Haleluya. Mungu huona kila mahali. Twende katika Methali 15 mstari wa 3. Methali, Proverbs 15. Maandiko yanasema moyo wa furaha 16, eh? No, Methali 15, Methali 15:3. Methali 15:3. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Haleluya. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Haleluya. Teknoloji imeleta CCTV camera. Haleluya. Na ndio saa ingine tunaona ati kuna watu walikuwa kidnapped wakashikwa kwa CCTV camera. Kuna chui ambayo ime trespass na inaonekana kwa CCTV camera ikiuaua mambwa. Haleluya. Biblia inasema macho ya Bwana yana nini? Yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Haleluya. Sasa huyu ndio Mungu tunayemtumikia, ambaye anasema macho yake, yeye aliyekuumba na macho, yeye si ni rahisi ana macho? Haleluya. Yeye aliyetuumba na masikio, yeye si ni rahisi ana masikio? Na ndio Biblia inasema katika Matthew chapter 7 verse 7, ukisoma hapo ukiendelea kuhusu maombi, anasema ikiwa sisi baba zetu waliotuzaa tena ni wenye dhambi, wanajua kutenda matendo mazuri, je, Mungu wetu si ni zaidi? Haleluya.
Yani yeye ni zaidi, yani ukisikia yeye ni zaidi ina maana yeye ni zaidi ya mzazi aliyetuzaa. Haleluya. Yeye ni zaidi ya wazazi waliotuzaa. Hata mara nyingine mzazi anaweza kukufail, but God never fails. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzazi anaweza kukufail kama mwanadamu, like human beings. Kwa nini? Na ndio sababu ni wanadamu. Haleluya.
Amen.
Na ndio sababu ni wanadamu, ndio huwa wanaweza fail. Lakini Mungu, he does not fail. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So maandiko, huyu ndio Mungu. Ninataka kusemaje asubuhi ya leo? Ninataka kuuliza ni jambo gani hili ambalo ni likubwa la kumshinda huyu Mungu? Nataka kuuliza kama Biblia vile itauliza, ni jambo gani hili ambalo liko ngumu ama likubwa, haleluya, la kumshinda huyu Mungu? Ama ni condition gani? Hospitalini wako na, ukienda hospitalini utapata categories ya magonjwa. Kuna magonjwa mengine yanaitwa chronic, sijui kuna mengine yanasemekana ya kwamba hayana tiba, so yanakuwa categorized. Yale ambayo hayana tiba yatatafutiwa kitu inaitwa chanjo. Haleluya. Na yale chronic wanasema hayana dawa, yanatafutiwa tu yani kumanage symptoms. Haleluya. Lakini hayana tiba. Lakini kuna Mungu huyu anasema ya kwamba kwake hakuna jambo lisilowezekana. Huyu ndio Mungu. Exodus 3:7. Exodus, Kutoka chapter 3 verse 7. Kutoka 3:7. Mmefika hapo? Exodus, Kutoka 3:7. Maandiko yanasema hivi. Tuanzie 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akafunika uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. 7 nasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haleluya.
Amen.
Mungu ana masikio na macho, uliyaona? Si yako hapa. Ukiulizwa unayaona, unasema the Bible says so.
The Bible says so.
Mungu ako na masikio na macho, umeyaona?
Yes.
The Bible says so.
Oh yeah.
Au usifanye hivi. Umeyaona? The Bible says so. Hoya, Exodus 3:7. Maandiko yanasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu. Mtu anaweza ona bila macho. Hakika nimeyaona mateso. Mtu anaweza ona bila macho. Haleluya.
Amen.
Anasema ameyaona mateso.
Amen.
Mungu hakika tena anatumia hebu your English surely, inasema surely 3:7. Kuna mahali inasema surely. Usitikie. English inasemaje?
Wale kuna kizungu, hebu mtu mmoja tusomee. 3:7. Exodus 3:7.
And the Lord said, I have surely seen
Yes, I have surely, hakika.
the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows.
Hallelujah. He sees, he hears, and he knows. I know my sorrows. Hallelujah. He hears, he sees, and he knows. That is the kind of God we serve. Ambia mwenzako, he sees, he hears, and he knows. Hallelujah. Hata kama jirani doesn't know, hata kama mama yako aliyokuzaa he doesn't know. Hallelujah. Hata kama pastor wako he doesn't know. God knows, he sees and he hears. Hallelujah. Kwa nini anasikia, anaona na anajua zaidi ya jirani yako ama ya yule deskmate? Jibu liko katika Hebrews chapter 13 verse 8, anasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Amen. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mimi ukiniangalia hivi, mimi si yule jana, leo na hata milele, kwa sababu jana usiku si nilienda nilikula sima na nikaenda nikalala. Haleluya. Nilienda nikalala. Na kama labda ulikuwa unataka kutoka nje kujisaidia ukaogopa, ukarudi kwa sababu huna mtu wa kukupeleka. Mimi nilikuwa nimelala fofo hata sikusikia. Haleluya. So, lakini Mungu huyu yeye ni yule jana, leo na hata milele. Wakati yule roommate wako amelala fofofo usingizi, na wewe unataka kutoka nje na unaogopa, unataka mtu muende pamoja kwa sababu ya uoga labda kutoka nje, wao wamelala fofofo. Haleluya. Mungu ni yeye yule, anasema anasikia kilio. He hears the cry. Alisikia kilio cha watu wake. Watu gani? Wale wanaoteswa na Wamisri na Farao. Haleluya. Tena anaona. Haleluya. So huyu Yesu alikuwa anaongea, huyu Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa Exodus akisema anaenda kuwakomboa. Haleluya. Na ndio huyo huyo Mungu leo asubuhi nimekuja kukueleza, nimekuja kukukumbusha, yani uweze kupata. God knows our needs, anajua mahitaji yetu. Twende katika Matthew 6:31. Matayo, Injili ya Mathayo, Matthew 6:31. Injili ya Mathayo 6:31. Haleluya. Maandiko yanasemaje katika 6:31 mpaka 32? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa wayatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Anajua, he knows even before you pray, he knows. Bwana asifiwe sana. Lakini tena anarudi anaenda ahead, anasema ombeni. Haleluya. Anarudi anasema nini? Ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. He knows our needs. God is very much aware. Haleluya. Kwa nini Mungu anataka tusikie hili neno asubuhi ya leo? Hebu hata before we go any further, hata kabla tujasoma vifungu vingine vingi, hebu ngoja niulize swali. Kwa nini Mungu anataka tusikie hii mahubiri leo? Kwa nini? Kwa sababu The devil, shetani, sauti yake is too louder. Kwa nini Mungu anataka kusikia leo hii mafundisho? Kwa sababu ya sauti ya shetani is too louder. Sauti ya shetani is too louder. Is too louder. Kwani hujasikia msemo wa Kiswahili ukisema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza? Hujasikia kumi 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 kinajitembeza? Tena wana speaker. Kumi kumi yako, kumi kumi. Mtu amesema kumi kumi mpaka analoa jasho. Kwani hujaenda Kongowea sokoni? Hujaenda kule Mathare sokoni? Haleluya. Gikomba. Kumi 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 kumi. Haleluya. So yani anakuwa louder. Sauti yake iko more louder. Lakini Mungu yeye anakuja kwa upole. Hallelujah. That is why we have to remind of ourselves. Tujikumbushe mara kwa mara, huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Kwa sababu mara nyingi the voice of the devil is louder. Hallelujah. Philippians 4:19 tunaijua off head. Philippians 4:19. So tunaijua off head. Inasemaje? Philippians 4:19. Wacha tusome. Wafilipi 4:19. Mmefika hapo. Maandiko yanasema hivi: na Mungu wangu atawajazieni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. And my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Imesema hivyo kweli? Hallelujah. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, God knows our needs. He knows. Bwana asifiwe sana. He knows. He knows. He knows better than you do. The needs are yours. Mahitaji ni yako. The concerns are yours. The challenges are yours. But God anasema, Mungu anasema he knows better than we do. Anajua zaidi ya vile tunavyojua. Anajua zaidi ya vile tunavyojijua. Haleluya. Si tulianza kusema Zaburi, si tulisoma ya kwanza Zaburi 90. Zaburi 90 chapter 2 akasema, Zaburi hii Zaburi 147 ilisema kwamba anajua nyota na anazijua kwa majina. Nani katikati yetu ama ni mwanasayansi gani anajua nyota namba yake na kwa majina yake? How many of us scientists tunajua? Lakini Mungu anasema yeye anajua. Anajua. Bwana asifiwe sana. Matthew, tunarudi kwa Matthew 10:30. Tunarudi tena nyuma kwa Matthew 10:30. Tuone maandiko vile Mungu anasema. Haleluya. Matthew 10:30. Mathayo 10 mstari wa 30. Maandiko yanasema hivi: lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Haleluya. 29 nasema, je, Mashomoro wawili hawauziwi kwa senti moja, wala hata moja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Haleluya. Sparrow, mashomoro, sparrow. Mungu anayajua hata moja ikianguka. Naye anasema nyinyi ni zaidi hata idadi ya nywele yako. Haleluya. Lakini nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. He knows even the number of your hair. Ikianguka moja wakati unachanua, you are too busy. Na unarusha unatoa kichanua hivi unarusha kwa dustbin. Hiyo hiyo Mungu ameijua ya kwamba moja imeanguka na moja imemea. Hallelujah.
Amen.
What am I trying to say? I am trying to say that is how caring God is. That is how caring God is. That is how concerned God is. He is yani mtu ndio ajue namba ya idadi ya nywele zako. Ako concerned of you, yani ako concerned about the well-being ya hizo nywele. Hallelujah. Na si nywele tu. Ametaja nywele kwa sababu ndio the least, yani ndio ile kitu ambaye tunaweza kuwa we are not so much very, yani hatuko very much sensitive. Nywele ikianguka ni tofauti na kidole ikikatika. Hallelujah. Nywele ikianguka haiwezi linganishwa na kidole imekatika. Yani you are so much concerned kidole ikikatika. But God is even more concerned hata nywele ikianguka. Kwa sababu saa ingine nywele inaanguka na we don't care so much, na hata inaanguka we are not even aware kwamba nywele imeanguka, na we are too busy, tuko na shughuli zetu, nywele imeanguka, so what? Lakini Mungu ako concerned even the small small details. Hallelujah. Even the small small details. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is how concerned, that is how caring, that is how good God is. That is how merciful, gracious, loving. Hallelujah. John 10:14. Yohana 10:14. Yohana 10:14. Nitasoma maandiko kwa Kiswahili. Yohana 10:14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mimi ndiye mchungaji mwema. Hallelujah. That is a confirmation, affirmative. Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema. Kuna mahali sijui ni hapo hapo inasema mchungaji wa mshahara akiona simba anakuja, ni aokoe simba ama aokoe mbuzi ama aokoe maisha yake. Mchungaji wa mshahara, simba imekuja, ni aokoe mbuzi ama aokoe maisha yake? Anasema basi mimi, amsha mwenzako aliye karibu na wewe.
Mwambie wa stand upright. Ambie mwenzako sit upright. Ambie mwenzako sit upright. Mwalimu anafunza, so every student should sit upright. Wewe msichana, hello, niangalie, sit upright. Hallelujah. Hata kuna manners. There are also manners in the church. Amen. So the Bible says ya kwamba mchungaji ni Yesu, mchungaji mwema. Kama anasema mimi ndio mchungaji mwema, ina maana kuna wachungaji wabaya. Kama anasema kuna mchungaji mwema, kuna wachungaji waovu. Haleluya. Kwa sababu huyu mchungaji mwovu ni shetani. Katika Yohana 10:10 anasema yeye ni mwizi, huja kuiba, kuua na kuharibu. Haleluya. Lakini Yesu anasema alikuja tukawe na uzima, kisha tukawe nao tele tele. Amen. So huyu Yesu anasema I am the good shepherd and know my sheep and I am known by mine. Hata wao wananijua. Hallelujah. Psalms, hatutasoma hiyo, Psalms 69 verse 5. God knows our foolishness and my sins is not hidden from thee. Hata Yesu anajua ujinga wetu na dhambi zetu. Psalms 69 verse 5. He knows our foolishness and our sins. Anajua. Hallelujah. So that is how aware God is. Yani meaning what? Meaning what? Hatuwezi kuconceal ama hatuwezi kuficha jambo lolote kwake. Kwake mambo yote yako wazi. Hallelujah. So God is merciful, God is gracious, God is good, God is loving. Hatutasoma verses zote za Biblia, lakini Psalms 107 verse 8 na 7 inasema, like a father pities his children, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu anavyotuhurumia. Psalms 107 verse 7 na 8. Hallelujah. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu anavyotuhurumia. And he is so caring. He is merciful, gracious, and God is loving. Bwana asifiwe sana. He loves the world, John 3:16. Yesu aliupenda ulimwengu. Tusome Titus chapter 2 verse 11. Tito. Titus, Tito. Iko karibu na Waibrania ama na Yakobo. Tito ni kabla ufike kwa Waibrania utafika ukimaliza Second Timothy. Ukishamaliza Second Timothy unaingia katika Tito ama Titus 2:11. Maandiko yanasema hivi, nisikilizeni kwa makini. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu. Niende salama. Sasa Yesu amefanya kazi nyingi, ndio tulikuwa tunaulizana. Amekufilia msalabani, amekusafisha kwa damu yake, ni kitu gani kingine tena amebakisha? Tena arudi akubebe, akubembeleze. Haleluya. Tulikuwa tunaucheka huo wimbo, nibembeleze nibebe. Haya, Amefanya kazi nyingi jameni. Haleluya. Ametemewa mate. Hiyo kama kwamba hiyo, as if that is not enough. Amebeba msalaba, as if that is not enough. Ametufilia msalabani, amevumilia madharau yote. Haleluya. Na maandiko yanasema katika Titus anasema tulitazamie tumaini lenye baraka na kufunuliwa 13, Titus 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa ukombozi na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Namba 1, amefanya nini? Ametoa nafsi yake kwa ajili yetu. Haleluya. Ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake mwenyewe walio na bidii katika matendo mema. Haleluya. Kujisafishia watu wake mwenyewe walio na bidii katika matendo mema. Hiyo ni 14. Haleluya. Kujisafishia. Haleluya. So yeye ametusafisha. Na vile ametusafisha, ametufanya ni wake. Si hata sisi tunasafisha nguo. Sasa yeye alijisafishia watu wake. Yaani aliwasafisha, ni aliwaweka watu wake maalum, special. Hizo nguo usiziguseguse, nimezisafisha. Hizo nguo usiziwekelee vitu zingine juu, nimezisafisha. Haleluya. Hatusemi hivyo. Hizo nguo usiziondoe hapo, nimezisafisha. Hizo ni zile safi. Usizichanganye hizo nguo, ziko safi. Hatusemi hivyo. Haleluya. Si kila siku tunasema usichanganye nguo. Hizo ni zile nimesafisha, usizichanganye. Haleluya. Basi na Mungu ametusafisha. Haleluya. Ambia mwenzako usijichanganye. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anavyotujali. Yesu alienda akakuta wanafunzi wake. Hiyo sina kifungu cha Biblia hapo, utaenda kufanya research yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo utaenda kufanya homework. Yesu alikuta wanafunzi. Alipokuta wanafunzi akawafundisha, alafu akawaambia leteni nyavu zenu muziingize kule kilindini. Badala wafuate instructions, nao wakaingiza nini? Experience. Wakasema, Master, we have toiled all night. Mwalimu mwema, tumehangaika usiku wote, hatukupata kitu. Profession ama experience. Fishing experience inasema uvuvi hufanywa nini? Usiku. Hallelujah. So wako na uwezo wa through experience ku argue ama kubishana as professional fishermen. Hallelujah. Na kwa mawazo yetu saa ingine tunakuwa ma profession. Neno linasema utapona, unaingiza profession. Hallelujah. Profession si lazima uende college ndio uwe profession. Unasema ugonjwa huu uliua fulani na ndio umenishika. Si nimesoma kwa updates. Mama mwingine ati ameanza kuchimba kaburi yake mwenyewe. Alikuwa na shoulder pains. Alipokuwa na shoulder pains akaenda kwa daktari akamdiagnose carcinoma of the lungs. Yani cancer of the lungs inaitwa carcinoma of the lungs. Na wanasema hiyo ni ugonjwa mbaya. Tena wanasema sijui iko aggressive.
Wanarudi wanaweka maneno yani ile mazito mazito. Kwa hiyo cancer, it is aggressive. Sasa sijui kama kuna ingine very shy, kuna cancer ingine iko shy na ingine iko aggressive. Na anasema sasa kwa sababu ya hiyo ameanza kuchimba kaburi yake. That is the doctor's report. But whose report do you believe? Ambia mwenzako, whose report do you believe? Basi hawa wanafunzi wakaambiwa wekeni nyavu pale kilindini, tena mchana. Lakini wameambiwa na Yesu. Lakini sasa Petro baadaye akapata ufunuo, akasema by your word, kwa neno lako. Haleluya. Nitaweka nyavu, lakini mimi sinta risk. Risk ni my profession, sinta risk ile inaitwanga my CV kwa hii profession yangu sinta risk. So kama nitaweka nyavu, nitaweka kwa neno lako, not at my own risk, but at the risk of your word. Hallelujah. Sio kulingana na profession yangu, lakini naweka nyavu at your word, kwa neno lako. Hallelujah. Lakini at least aliweka. At least aliweka. And the fruits were so paid. Yani kule kutii kwake kulimlipa. Hallelujah. The obedience paid him off. Hallelujah. So ambia mwenzako kutii kunalipa. Hallelujah. Lakini kuna profession itasema huu ugonjwa fulani ndio uliua fulani. Huu ugonjwa fulani unakuanga hivi na hivi. Huu ugonjwa fulani ndio umetangazwa kwa maredio. Hili jambo fulani limesikia hivi na hivi. Hiyo ni nini? Ni ile experience watu wanakuanga nayo. Hallelujah. Lakini we serve a mighty God. Na Mungu alijionyesha kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Wana wa Israeli wakawa jangwani. Walipofika jangwani wakafikiri watamfix Mungu. Mungu huwezi kumfix. Haleluya. Wana wa Israeli wakataka kufanya nini? Kumfix Mungu. Kwa sababu wamefika jangwani, hakuna buchari karibu na ni jangwa, hakuna ng'ombe karibu. Wakamwambia sisi tutakufa na njaa. Umetutoa kule Misri, kulikuwa na watermelon, kulikuwa na kitunguu, sijui onions na kitunguu saumu na kulikuwa na cucumber na kulikuwa na watermelon huko na kulikuwa na makaburi huko. Hata sijui kwa nini ilifika mahali wakataja mpaka makaburi. Ayayaya, that is how far mwanadamu anaweza enda mpaka aseme hata huko tulitoka kulikuwa na makaburi. Yaani ameona kifo na macho. Haleluya. Mungu huyu huyu aliongea na Musa akasema nimesikia Exodus 3:7 tumesoma, alisikia kilio cha, aliambia Musa nini? Nimesikia kilio cha watu wangu. Si tumesoma Genesis Exodus 3:7. Mahali ya Mungu anaambia Musa nilisikia kilio cha watu wako. Cha watu wako. Sasa Mungu asikie kilio cha watu wako na amesema wamefinyiliwa na Wamisri, sasa enda ukawatoe. Mungu huyo huyo aliyesikia kilio atakosa kusikia hatuna njaa? Alafu wanafika jangwani wanaanza kumlaumu Musa, umetuleta hapa, badala wamwamini Mungu. Hallelujah. All you have to do is simply believe. Ambia mwenzako, all you have to do. Tena uivute, uivute. All simply believe. Amini tu. Hallelujah. Hata huyo ako kwa kona, mwambie amini tu. Simply believe. Amen. Na walipofikiri wameweka Mungu kwa kona, Mungu akaamuru winds. Hallelujah. Mungu akaamuru nini?
Pepo, winds, winds, east winds, north winds, south winds, zika blow at the direction ya Wamisri, ya wana Israeli, na zikabeba nyama. Haleluya. Akavumisha pepo na zikaleta nyama. Pepo zile zile zilivuma, meli ya Yona ikawa inataka kuzama. Pepo hizo hizo tena zinakuja kuleta mazuri kwa wana wa Israeli. The same same winds. Haleluya. So Mungu anaweza tumia upepo kuleta judgment. Tena Mungu anaweza tumia upepo kuleta nini? Deliverance. Haleluya. Alitumia upepo kuleta judgment kwa nani? Kwa ile Yona alikuwa anamtoroka Mungu. Haleluya. Lakini tena upepo huu mwingine tena ukawa tena ni baraka kwa wana wa Israeli kule jangwani. Wakakula nyama na wakasaza. Haleluya. So hakuna siku ati Mungu atakuwa fixed kwa kona. Yeye anasema yeye huliangalia neno lake kulifanya nini? Kulitimiza. He watches. Iko Isaiah 55 verse 10. Hiyo iko katika Isaiah 55 verse 10. He watches over his word. Ambia mwenzako uliyeketi na yeye, your neighbor, Mungu hulitazama neno lake. Isaiah 55:10 inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11 Ndivyo hivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. God watches over his word. Ukisoma kama kizungu chako ya Biblia ya kizungu inasema hivyo. He watches over his word to accomplish it. So Mungu kwa asubuhi ya leo, ile neno amesema anatujua. He will watch over that word, ya kwamba anatujua. Mungu kama anasema anatujali, he will watch over his that word, ya kwamba anatujali. He is caring. Bwana asifiwe sana. It is just a matter of time. Maybe what you should pray is for patience. Ambie mwenzako, patience pays.
Patience pays.
Amen. Maybe it is just a matter of time. Patience pays. Hallelujah. God doesn't come too early and he does never come late. He doesn't come too early and he doesn't come late. Maybe Mungu hajakupa gari, anangojea upate driving license. Yani as simple as that. Labda Mungu hajakupea ghorofa, anangojea hiyo room yako moja uwe ukiisafisha. Kwa sababu kama unashindwa na room moja, akikupea ghorofa. Wewe hujaona mtu anashindwa na kusafisha hata room moja. Unalia ghorofa. Hallelujah. Amen. Sijui kama ni wangapi wanajua Kitaita. Mama yetu labda yule anajua Kidavida. Nyanya yake Neema. Kalemonia kuturi na yako chini ndio kudima. Wanasema hivyo Kitaita. Nani anajua Kitaita watu wa Gen Z? Wewe unajua Kitaita wewe? Kalemonia kuturi na yako chini ndio kudima.
Mm.
Yaani Kuna ng'ombe unapewa na mtu uende uchunge, ikizaa umregeshee, ubaki na mtoto umregeshee mama. Sasa hiyo ng'ombe inaitwa kutu, wajakuuzia. Mtu amekupatia ng'ombe tu, enda uchunge, ikizaa ubaki na katoto uniregeshe mama. Amekupea ya bure, hajakuuzia. Alafu inaenda na kushinda. Sasa ile yako mwenyewe kale mwenyewe turi na yako cheni ndikudimba. So Mungu anasemaje? Mungu anasema let us cooperate with him. Amen. Mungu anasema let us cooperate with him. Let us cooperate. Alafu ukishajua Mungu ni Mungu wa aina gani, then kuna vazi inasema sijini Obadiah. Obadiah anauliza swali, can two walk together unless they agree? Je, watu wawili wanaweza tembea pamoja wasipopatana? Jibu una wewe. Jibu lina nani? Jibu lina mimi na jibu lina wewe. Obadiah anauliza, je, can ni Amos. Je, wawili wanaweza tembea pasipo kupatana? Haleluya. Sasa wakati unamjua Mungu kiasi hicho, na hii bado hii ni shallow. Ambie mwenzako hii bado ni shallow. Inatakana Mungu tumjue kwa undani zaidi. So kwa leo acha nifikie hapa. Lakini tukiendelea kumjua Mungu kwa zaidi, then inakamilika ule msemo kwamba je, wawili wanaweza kutembea wasipopatana? Mpaka tupatane na huyu Mungu, na huwezi kupatana na yeye bila kumjua, na unapomjua ndio muweze kutembea na yeye. Ni watu wangapi hapa walikuja wawili kwa kanisa? Yaani mlitoka nyumbani ama kwa njia mlikutana mkakuja? Si ni kwa sababu mlipatana? Ni watu wangapi wameingia boda boda moja? Ni watu wangapi wamefuatana kwa njia? Kuna mtu mmefuatana kwa njia? Si ni kwa sababu mmepatana? Tena mmevaa nguo za kanisa. Kama mtu mwingine angevaa nguo za shambani, alafu anasema ai bwana unatuaibisha. Hebu sikia, wanasema oh mwana unatuaibisha. Hiyo sasa tayari hawajapatana. Je, watu wawili wanaweza enda pamoja pasipo kupatana? Mnaanzana nyinyi wenyewe pale kwa pale, hapo kwa hapo. Wewe bwana unatuaibisha bwana. Huoni sisi tumeoga, rudi ukaoge. Hata hivi zimeisha, hapana, tutakungoja. Vaa nguo nzuri, vaa nguo safi. Wawili wanaweza kwenda njia moja pasipo kupatana. Basi tupatane na huyu Mungu, tuamke, unawafiki tukaweze kupatana na huyu Mungu wetu. Mimi mnionavyo hivi amenitendea mengi, ameniponya na mengi. Mimi mnionavyo hivi, hata katika unyonge unyonge na katika udhaifu nimejikakamua nipatane na yeye, niende na yeye. Haleluya! Na Mungu anaenda kutenda mema.